We ni moja kati ya wale ambao wanalikumbuka hili tukio ambalo lilitokea pale kwa wenzetu 254 Kenya. Ni moja kati ya tukio ambalo lilikuwa ni kubwa sana na liliripotiwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari ndani na nje ya Afrika. Sasa hili ni tukio ambalo lilikuwa linamuhusu moja ya vijana ambao alifahamika kwa jina la Collins ambaye ni raia wa pale Kenya. So jamaa huyu alikamatwa na kutiwa nguvuni na jeshi la polisi Kenya baada ya kukutwa na hatia, baada ya kukutwa ama kushutumiwa ya kwamba amefanya mauaji ya wanawake 42 pale katika taifa la Kenya. Kinachoendelea kwa sasa juu ya mtuhumiwa huyu ni kwamba mshukiwa mkuu wa mauaji ya takribani wanawake 42 ambao miili yao tutakumbuka ilitupwa katika kitongoji cha Kware jijini Nairobi nchini Kenya, ambapo mtuhumiwa huyu tunafahamishwa kwamba ametoroka kutoka kituo cha polisi jijini Nairobi. Ilikuwa kuwaje jamaa akaweza kutoroka kwenye kituo cha polisi pale jijini Nairobi nchini Kenya? Kulingana na ripoti ya polisi ambayo ilitolewa na kituo cha Citizen Digital, tunaambiwa kwamba mshukiwa Collins Jumais Khalusha alitoroka na Waeritrea wengine 12 waliokuwa wamezuiliwa katika kituo hicho kwa uhamiaji haramu. Sasa siku ya Jumanne ambapo ilikuwa ni mida kama ya saa 10, 11 hivi asubuhi alfajiri, afisa mkuu ambaye anafahamika kwa jina la Constable Gerard Mutuku, yeye aliweza kutembelea mahabusu na alikuwa na meneja wa kantini. Kubwa alikuwa ni kuweza kutoa kifungua kinywa kwa washukiwa ama kwa washukiwa wa matukio wa tukio hilo ambalo ni la mauaji ya wanawake 42 pale Kenya, pamoja na wale wahamiaji haramu ambao ni Waeritrea ambao waliweza kutoroka na jamaa katika kituo cha polisi pale jijini Nairobi nchini Kenya. Sasa baada ya kufika pale, tunaambiwa kwamba afisa mkuu huyu ambaye ni Constable Gerard aliweza kushtuka baada ya kukuta hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa ndani ya kituo hicho. Walipofungua mlango wa mahabusu, walishtuka baada ya kugundua ya kuwa washukiwa hao 13 wote walitoroka kwa kukata matundu ya nyavu, matundu ya waya amini, kwenye uzio wa kituo hicho. So Khalusha alikuwa ndani ya chumba hicho, na kubwa ambacho alikuwa amewekwa humo ndani kwa ajili ya kuweza kusubiria kufikishwa mahakamani kwa ajili ya kuweza kusikilizwa kwa kesi yake ambayo ilikuwa ikimkabili. Sasa jamaa ametoroka, lakini nje ya kutoroka hajatoroka yeye kama yeye, ametoroka na Waeritrea ambao walikuwa ni 12, ukiongeza na idadi yake ya mtu mmoja wanakuwa ni watu 13. So takribani watu 13 wameweza kutoroka kwa kuweza kuhakikisha kwamba wanavuka uzio ambao ulikuwa upo katika kituo hicho cha polisi jijini Nairobi nchini Kenya. Taarifa ambazo zipo zimeripotiwa ni kuhusiana na mtuhumiwa huyu, umeona bwana Collins, ambaye yeye alikuwa akishukiwa kuua ama kufanya mauaji ya wanawake takriban 42 pale nchini Kenya. Takumbuka tuliona kwenye vyombo vya habari namna gani ambavyo miili ya wanawake hawa iliweza kupatikana. Jeshi la polisi Kenya bado linaendelea kufanya upelelezi kuhusiana na tukio hili, lakini kwa ripoti zaidi endelea kukaa karibu yetu. Hii ni Dream TV. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukuhabarisha, tuko hapa pia kwa ajili ya kuweza kukupatia matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanatokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Manoni, ripota wako makini wa Dream TV. Najua ndoto yako ni kuweza kupata story kubwa ambazo zinaendelea ku make headline kwenye ndani ya kodi ya +255 na nje ya kodi ya +255. Tutakutana baadaye. Ciao.